Mbelea kwa ofisi bwana Meya, habari za kazi?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaenda mdogo mdogo, hakukuchi kuna kucha.
Naona wajukuu wa mama.
Wajukuu tunakiwasha kweli kweli. Tunamshukuru Mungu, na lakini pia lazima nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Albert John Chalamila, ametupa support sana, ameonyesha ushirikiano, lakini pia Mheshimiwa Jokate Mwegelo naye pia ametupa ushirikiano na ametupa support kubwa sana, na viongozi wengine wameendelea kutupa support. Mkuu wa wilaya wa Kinondoni naye ameendelea kutupa support. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mara ya kwanza tumeanzisha hii timu yetu ya kumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona viongozi wakubwa wametupokea na wanatupa support ya kutosha. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa kiukweli la kumshukuru sana Mungu, na tunashukuru sana viongozi wetu, na wametuonyesha kwamba wao kweli ni viongozi kwa ajili ya wananchi wao.
Lile wazo nani aliwapa lile wazo la wajukuu?
Wazo nilipata mimi. Baada ya kulipata nikawasiliana na Hamisi Actor, tukajadili, baadaye tukawasiliana pia na Tausi Mdegela. Kwa hiyo tukakaa chini kulitengeneza sasa wote kwa pamoja mpaka tukapata idea hiyo ya kutengeneza t-shirt, kupiga picha na vitu vingine. Kwa hiyo wazo lilikuja kwangu, tukakaa na Hamisi na baadaye tukamshirikisha Tausi Mdegela na baadaye tukashirikisha wenzetu, tukakaa nao wote kwa pamoja tukaiboresha sasa idea.
Mimi nikupe tu hongera sana, pia nikuombee kampeni isiishie hapo, endelea kumsupport mama.
Asante sana, tunaendelea kumsupport mama yetu.
Haya, tukirudi kwenye habari zetu za entertainment, nadhani unaona kinachoendelea kwa mitandaoni. Mji umechafuka, wadada ambao wamekuwa tuseme wakigombana kisa Mwijaku. Hizi videos umeziona hizi?
Ya video nimeona wadada ambao ni kama wamemnyanyasa mdada mwenzio, na kisa ni mahusiano baina ya Mwijaku na hao madada ambao Mwijaku anaonekana amedeti na hao wasichana wote wawili kwa wakati mmoja na wakiwa ni marafiki. Umeelewa? Tukumbuke Mwijaku huyu huyu ameshawahi kukamatwa na skendo ya Menina. Ni Menina yule ameshawahi kukamatwa na skendo ya Menina. Mwijaku huyu huyu amekamatwa na skendo ya wanafunzi wa chuo. Kwa hiyo kumbe mharibifu tuko naye, na mharibifu huyu ambaye tuko naye ndio mharibifu ambaye yeye kazi yake kutwa kucha ni kukaa kukosoa maisha ya wenzake. Mwijaku ameenda mpaka Umra katika kipindi cha Ramadhani. Umeenda Umra, umerudi unafanya mambo machafu kama haya. Kiukweli ni jambo la kushangaza sana. Yeye ni kioo cha jamii, hakupaswa kufanya vitu kama hivi. Mimi nimeshangaa kile kutwa kutwa video na mke wake, mpaka unajiuliza huyu hamsaliti mke wake? Ni mwaminifu kiasi gani kwa mke wake? Kumbe maskini ya Mungu anamng'onga mke. Maana kule ni kumng'onga mke wako, mahaba tele na nini, kumbe huku wanafunzi wa watu unaomaliza. Kwa hiyo Mwijaku ameonyesha kitu ambacho si cha kiungwana, kutwa nzima kukaa kukosoa mahusiano ya kaka yangu ama ndugu yetu Haji Sunday Manara. Wakati yeye huyo huyo ana madhaifu tele. Sasa imagine ameharibu maisha ya wanafunzi wangapi? Hawa ni ambao tunawajua. Na mtu kama ana tabia hii, ujue ameshikwa na hii story ama hizi habari ambazo zinaenea, kama ni za kweli, na ni za kweli kwa sababu wale hawawezi kumsingizia. Umeelewa? Wamsingizie kwa lipi? Maana yake ndio mchezo wake kuharibu wanafunzi. Kwa hiyo Mwijaku ni mtu ambaye anashiriki kuharibu wanafunzi. Watoto wetu wanaharibika mtaani. Mwijaku ni sehemu ya watu ambao wanahusika kuharibu wanafunzi ambao bado wanajisomea, wamalize wapate elimu yao na waendelee waende mtaani kwa ajili ya kusaidia familia zao na watu ambao wamewazunguka. Mwijaku amehusika kuharibu wanafunzi.
Na kwa nini yeye anakuwa mstari wa mbele kurekebisha wasanii waishi maisha ambayo tuseme yani maadili, lakini sasa changamoto inayokuja dosari inatokea kwake yeye mwenyewe?
Na dosari inatokea kwake mwenyewe. Tena dosari kama hii ni mbaya, kwa sababu bora hata hao wengine dosari huwa zinawakuta, lakini kwa watu wazima wenzio, watu ambao wako mtaani, wameshatoka huko kwenye mavyuo, kwenye mashule, wako mtaani. Sio, unanielewa?
Sasa wewe unakwenda kubomoa, unaharibu nguvu kazi ya taifa. Make vijana hawa bado wanajisomea, ni tegemeo kwa taifa baadaye. Wasome wamalize waje walitumikie taifa, lakini pia waje kuhudumia familia zao, baba pamoja na marafiki na jamaa. Sasa watu wakiwa bado katika masomo yao, wewe Mwijaku influencer ambaye kutwa kucha wewe unawanyoshea vidole watu, mara Diamond umemnyoshea kidole, wewe umemnyoshea kidole Haji Manara, umemnyoshea kila mtu, Mwijaku anamshambulia. Sasa kumbe wewe mwenyewe una madhaifu, una machafu ambayo yani kiukweli nimestajabu sana. Sasa huko Umra alienda kufanya nini? Yaani unaenda Umra afu unakuja unakutana na wanafunzi, unaharibu maisha ya wanafunzi. Maana huku ni kuharibu maisha ya wanafunzi wale. Ameharibu maisha yule binti. Yule binti anaishi katika maisha gani saizi? Ama wale mabinti wanaishi katika maisha gani saizi? Hawawezi kuwa comfortable huku wanakosoma vyuoni. Watakuwa comfortable na story kama hii imewakuta? Hawawezi. Kama hawawezi kuwa comfortable, maana yake wewe umekwenda kuharibu elimu yao, umekwenda kuharibu maisha yao. Mtu wa namna hii ni mtu ambaye hatakiwi kufumbiwa macho. Hatakiwi kufumbiwa macho. Vyombo husika vinastahili kuchukua hatua dhidi ya mtu kama huyo ambaye anaharibu maisha ya wanafunzi ambao bado wanajisomea.
Na hayupo hapa Tanzania, yuko nadhani yuko Dubai.
Aje huko alipo, tunamsubiri kwa hamu, aje huko aliko. Mwijaku tunakusubiri kwa hamu. Huko ulipo, sijui uko Dubai, sijui uko wapi, tunakusubiri kwa hamu uje uzungumze kwa nini unaharibu maisha ya wanafunzi. Wewe umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha unawakosoa watu wengi sana. Mwijaku, unajua bora hata sisi watu wengine kuna vitu tunavikalia kimya, hatuviongelee. Mwijaku kila kitu. Kwanza hakuna mtu anayefanya mema mbele ya Mwijaku. Hakuna. Hakuna, sijawahi kuona Mwijaku akikaa akimsema mtu vizuri. Kwa mazuri, sijawahi kuona Mwijaku akae anaseme labda amepewa hela. Na ukimpa hela, ukimpa mgongo tu, anakusema vibaya. Kelele zote hizo, kumkosoa kote Haji Sunday Manara. Kumbe Mwijaku hizi dili zote anazozipata ni Manara aliyemsaidia. Kama mmeona clip inatembea, anamshukuru Manara, ile ni clip ya muda mrefu. Kwa hiyo kumbe kelele zote hizi za kumkosoa, unamkosoa, ukitaka kujua huyu Mwijaku hana utu, hana ubinadamu. Amefikia hatua mpaka anamkosoa mtu ambaye alimsaidia maisha, mtu ambaye alimpa connection huko kwenye hizo kampuni ambazo anadili nazo, yeye amekwenda kumkosoa. Mtu wa namna hii ni mtu ambaye hana mshipa wa aibu
Hana shukurani.
na hana shukrani.
Kwa hii nahisi Mwenyezi Mungu labda akaamua kumuumbua.
Mungu hataniwi. Mungu hataniwi. Na Mungu hajachelewesha kwa sababu kaenda umra, karudi, alafu unafanya ufuska, unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, na wakati huo huo umeenda. Sasa huko alienda kufanya nini? Maki kule ni kwenda kwa ajili ya kutubu. Kufutiwa madhambi yako. Sasa unakwenda kutubu, unarudi unafanya mambo ya kipuuzi. Tena mbaya zaidi, huyu Mwijaku yeye kila siku ni kutoa aya za Qur'an. Kila kukicha akikaa, unajua Mtume Muhammad na nini, akikaa hivi aya fulani nasema hivi na hivi na hivi. Akikaa kidogo ni kutoa aya. Amekuwa kama Shema Zinge. Kumbe ndo mtu ambaye amejawa na uchafu wa kupindukia.
Au anaitumia dini kama kivuli.
Yes, ni kutumia dini. Huu moto atakaochomwa Mwijaku ni moto mbaya sana. Mimi nawaambieni ukweli, moto atakao, Mungu sio kutaniwa. Mungu sio kutaniwa. Mwijaku, Mungu sio kutaniwa. Unatoka umra unakuja tena katika kipindi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani haya yaliyofanyika yamefanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya machafu aliyoyafanya, kaenda umra, karudi, kafanya uchafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imagine. Mwijaku, Mungu anakuona, mwisho wako utakuwa ni mbaya. Kwenda umra, kurudi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafanya uchafu wa namna hii, Mungu atakuona. Mungu hatakuacha salama. Wallahi nakwambia hatuachwa salama wewe.
Na hatujajua hali ya mkewe kwa sasa, maana zile video zinamgusa moja kwa moja, ni mumewe yule ambaye vile vitu alikuwa amevifanya na mwisho wa siku mabinti kuja kushikana mashati.
Unajua issue kama ya Menina, wanaume sisi tuko hodari sana kujitetea. Inawezekana ile issue ya Menina mwanamke akajua hii ni bahati mbaya, akasamee, maisha yakaendelea. Si unanielewa? Sasa story kama hii unakuja kumwambia nini mkeo? Swala Menina alikuelewa, Story kama hii ambayo inaenea, unakuja kumwambia nini mkeo? Alafu marafiki wote wawili, wewe umetembea na marafiki wote wawili, unategemea nini? Yule mwanamke maskini ya Mungu namuonea huruma, kwa sababu hii ni aibu ambayo imemkuta, ni aibu kubwa. Kamvua nguo hadharani, yani kamdhalilisha mwanamke wake. Yule mwanamke wake anafanya kazi huko kazini kwake, watu wanamtazamaje? Huko mwanamke huyu, mwanamke akiwa yuko njiani katika pilika pilika, watu wanamtazamaje? Ni aibu kubwa, amemdhalilisha mkewe. Acha mbali na mkewe, ana mtoto wa kike ambaye anasoma. Wewe kama baba unaonyesha picha gani kwa mtoto wako wa kike? Na hawa watoto wa siku hizi wako kwenye mitandao, hakuna kitu utakachomficha. Huko shuleni mtoto anakosoma anakokwenda ndio itakuwa tusi kwa wenzake. Kila akikanyaga, kila akifanya hivi, wenzake ndio itakuwa fimbo wanampigia. Maisha gani unakwenda kuwafanya, unaenda kuifanya familia yako inaishi maisha ya hovyo, maisha ya unyonge. Maana haya ni maisha ya unyonge. Huwezi kufanya chochote, huwezi kusema chochote kwa sababu ya hofu kwamba sasa nikisema watanyosha kidole. Yule mwanamke ana roho ngumu sana, mke wa Mwijaku. Ni mvumilivu wa kupindukia. Maanake Mwijaku anamchafua mpaka dakika ya mwisho. Haya ni machafuzi mabaya sana. Ujue bora story isikike tu, lakini hili ni jambo ambalo lina ushahidi, liko wazi. Ni aibu. Ni aibu kubwa sana kikweli.
Na tukiwaangalia wale mabinti wanafunzi, ujasiri wa mchepuko kumpiga mchepuko, yule binti aliutoa wapi?
Unajua, unaweza ukajiuliza ujasiri wa mchepuko kumpiga mchepuko, ule ujasiri aliutoa wapi? Iko hivi, hawa watoto wa chuo maskini ya Mungu wanajisomea na wana mahitaji mengi sana. Na unaweza ukakuta baba zao na mama zao maisha yao sio mazuri. Kwa hiyo amempata labda mtu kama Mwijaku ambaye labda anamhudumia, anampa huduma zile huduma muhimu. Sababu nasikia pia alikuwa amempangia. Ndio habari ninazozisikia. Sasa kwa hiyo anaona kwamba yule mtu ambaye alikuwa ni msaada kwangu, naishi maisha ya chuo kwa starehe, sasa lile tonge linaondoka mdomoni mwangu. Lakini pia alipata labda uchungu kuona kwamba yani wewe ni rafiki yangu, unajua mahusiano yangu mimi na huyu mtu, bado hujaridhika na ukaenda kudate naye. Lakini pia ni maamuzi ya hovyo, kwa sababu wewe mwenyewe umeiba mume wa mtu. Unawezaje kwenda kumpiga mtu ambaye pia yeye amekuibia bwana?
Au tuseme wote mmeshirikiana kuiba
Kuiba mume wa mtu wote mmeshirikiana, maki wote, yule kaiba mume wa mtu, wewe ulikuwa wa kwanza kuiba mume wa mtu, na huyu kaja kaiba mume wa mtu. Unakasirika vitu gani? Kwa ni mambo ya ajabu kiukweli. Mimi nimeshangaa na nimeshangazwa sana na Mwijaku kwenye hili. Nitashangaa sana kama dini itamwacha salama. Viongozi wa dini wanajua kumshambulia tu Harmonize. Wanachojua wao ni kumshambulia tu Harmonize. Lakini vitu kama hivi viongozi wa dini hawatakiwi kuvifumbia macho. Mtu umetoka umra, mwezi mtukufu wa Ramadhani, unakuja kufanya madudu kama haya, lakini utaona watu watamkalia kimya.
Na tukirudi nyuma, baada ya tumezungumzia hapo Harmonize, baada ya Harmonize na Kajala kuwa na utofauti, Mwijaku alikuwa mtu wa kwanza kupinga wale kurudiana, akisema yeye ataenda kwenye dawati la jinsia. Harmonize amewazalisha Kajala na Paula, akisema kwamba Harmonize ametembea na hawa wote, na yeye mwisho wa siku Mwijaku amekuja kutembea na marafiki wawili.
Sasa
Hii imekaaje hapa?
unajua Mwijaku mimi nilichokigundua ni mtu ambaye, na siku zote mtu mchafu huwa anatafuta mwavuli wa kujifunika. Kwa zile aya ama mistari ya kutoka kwenye Qur'ani, maandiko ya Qur'ani ambayo anayatamka tamka, kujifanya ni mkosoaji wa mahusiano, ni mtu ambaye anayajua mahusiano na kujenga, hile ameifanya kama mwavuli. Si unanielewa? Kitu ambacho ni kibaya. Na cheza na vitu vyote, usicheze na Mungu. Yaani ukicheza na Mungu utaumbuka muda sio mrefu. Sasa huyo
Mapema sana.
mapema sana kaumbuka. Mapema.
Ramadhani hata mwezi hujakata, eh?
Hey, mapema sana ameumbuka.
Tunamsubiri kwa hamu sana, na mimi nasubiri viongozi wa dini ya Kiislamu ni nini watakachokifanya juu ya Mwijaku. Mtu umetoka umra, unakuja unazini na watoto wa kike ambao ni wanafunzi, wakati huo huo ukiwa na mkeo. Kaidhalilisha hata dini. Hey.
Lakini kwa upande wa Mwijaku inaonekana kama hajaguswa, kwa maana tulitegemea Mwijaku baada ya kupata hii changamoto labda angetoa statements katika peji yake au kuna namna angeonesha kuguswa na lile jambo, lakini amekuwa ni mtu mwenye kujiposti picha za furaha, video za furaha, pia kuposti biashara ambazo pia amekuwa kama brand ambassador.
Nadhani anajaribu kulipotezea hili swala, na hakuna namna ambavyo Mwijaku anaweza akaja akawaelewesha watu katika hili sakata watu wakamuelewa. Hakuna namna. Kwa hiyo anachokifanya anajaribu kufunika funika na hataki kulizungumzia kwa sababu anajua akilizungumzia ndio litazidi kupamba moto. Lakini I'm telling you, azungumze asizungumze, hili jambo halitamwacha salama. Halitamwacha salama. Na huko aliko, I'm telling you, familia yake iko kwenye mtihani mzito sana. Na utulivu ndani hakuna. We all know, kwa sisi ambao tumekaa na wanawake, mwanamke hawezi kuona udhalili wa namna hii akakaa kimya. Kwa hiyo hii ni aibu kubwa sana na ameleta sasa changamoto nyingine katika familia yake. Yes.
Mimi nikushukuru sana kwa kulizungumzia vizuri swala la Mwijaku, lakini pia tulipatwa na msiba, hatukuwahi kusikia maneno yako. Alikuwa msanii mwenzenu Marehemu Hawa au Karina. Nadhani uliona video ambazo zilitokea siku ambayo tulienda kupokea mwili pale airport. Kuna waganga wawili walipigana pale. Unaona eh? Haikuishia pale, wakaja tena kupigana nyumbani ambako mwili wa marehemu ulipelekwa. Hii imekaaje hii swala la msiba na waganga kupigana msibani?
Mimi nadhani watu wengi sana sasa hivi wamepoteza utu. Wamepoteza.